Miamba ya soka la Tunisia Club Africain wakijifua kuelekea mchezo wao dhidi ya Young Africans katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, uwanja wa kihistoria, uwanja ambao ushahost michezo mingi sana ya vilabu barani Afrika, uwanja ambao kwa wananchi Yanga wanaenda kutumia. Si mara ya kwanza kwa Young Africans kufuzu hatua ya makundi kombe la shirikisho. Ikumbuke kwa miaka 10 ya hivi karibuni Young Africans wamefanikiwa kufuzu hatua ya makundi kombe la shirikisho kwa misimu miwili wakifanya hivyo, lakini na nyakati hii tena kwa mara nyingine tena klabu Young Africans ambayo chipo chini ya kocha Mtunisia anaenda kuhakikisha kwamba miamba hiyo ya soka la Tanzania kuweza kufuzu kombe la shirikisho hatua ya makundi. Huenda ikawa ni hatua nyingine wa klabu Young Africans kuweka historia, lakini Young Africans dhidi ya Waarabu ni moja kati ya kitu ambacho Young Africans wanakifikiria. Je, kutokea kwa miaka hivi karibuni Young Africans kufuzu hatua ya makundi baada ya kucheza na Mwarabu ni miaka mingi sana Waarabu wamekuwa wakiwasumbua Young Africans, lakini chini ya kocha Nasreddine Nabi ni wakati mwingine tena kwenda kujaribu kile ambacho mara zote huwa anaweza akafanya katika michuano hii ya kimataifa, kama anaweza kuifuzisha kwa maana ya kuifuzu Young Africans kufuzu hatua inayofuata katika michezo ya shirikisho, mchezo ambao Young Africans kama atafanikiwa kufuzu na kocha Mtunisia akiondoa klabu ya Tunisia Club Africain, miamba ya soka la Tunisia ambao wengi tumezoea kuifahamu Esperance de Tunis, washakuja hapa kutoka Tunisia wakacheza dhidi ya Azam FC na Azam FC akaondoka na ushindi bao 2-0. Lakini pia ashakuja hapa Etoile du Sahel, ndo klabu ya mwisho kwa Young Africans kucheza nao kutokea Tunisia. Nakumbuka klabu kama Etoile du Sahel ni klabu ya mwisho kwa Young Africans kutokea Tunisia kucheza nao katika michuano hii ya vilabu vya kimataifa, kwa maana vilabu bingwa, vilabu vya kimataifa katika mchezo hii ya kimataifa. Young Africans akifanya hivyo katika mchezo wao dhidi ya Etoile du Sahel, na ambapo Young Africans waliondoka na sare ya bao 1-1 katika uwanja wa nyumbani hapa Benjamin William Mkapa. Lakini muda huu this time around, nyakati nyingine tena, miamba ya soka la Tunisia wamekuja tena katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa kusaka alama. Na kikosi cha Club Africain ambacho kimewasili katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa kwa ajili ya kufanya mazoezi kuelekea mchezo wao dhidi ya Young Africans, mchezo wa kimataifa wa kombe la shirikisho klabu bingwa kwa maana ya vilabu barani Afrika, mchezo wa kimataifa. Young Africans anaenda kutupa karata yake nyingine tena katika mchezo wa playoff ya kombe la shirikisho kujiwinda kuelekea mchezo huo ambao utawafanikisha wao kufuzu hatua ya makundi kombe la shirikisho kwa mwaka 2022. Ni miongoni mwa vitu ambavyo Young Africans wana hope kuona wanafanya kitu katika mchezo unaofuata wa Benjamin William Mkapa, mambo yakiwa mengi yakiondolewa katika hatua ya awali ambayo Young Africans waliweza kuondoshwa michuano ya klabu bingwa barani Afrika, wakiondoshwa na miamba ya Sudan Club Africain ya Tunisia, miamba hii ya Tunisia. Lakini hii ni klabu nyingine ambayo imekuja kutokea Tunisia, miamba hii kutokea nchini Tunisia wamekuja kuhakikisha kwamba wanafuzu hatua inayofuata. Na kikosi cha Club Africain ambacho kimewasili katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa kwa ajili ya kufanya mazoezi kuelekea mchezo wao dhidi ya Young Africans, mchezo wa kimataifa wa kombe la shirikisho klabu bingwa kwa maana ya vilabu barani Afrika, mchezo wa kimataifa. Young Africans anaenda kutupa karata yake nyingine tena katika mchezo wa playoff ya kombe la shirikisho Kujiwinda kuelekea mchezo huo ambao utawafanikisha wao kufuzu hatua ya makundi kombe la shirikisho kwa mwaka 2022. Ni miongoni mwa vitu ambavyo Young Africans wana hope kuona wanafanya kitu katika mchezo unaofuata wa Benjamin William Mkapa, mambo yakiwa mengi yakiondolewa katika hatua ya awali ambayo Young Africans waliweza kuondoshwa michuano ya klabu bingwa barani Afrika, wakiondoshwa na miamba ya Sudan Club Africain ya Tunisia, miamba hii ya Tunisia, lakini miamba ya soka la Tunisia Club Africain wakijifua kuelekea mchezo wao dhidi ya Young Africans katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, uwanja wa kihistoria, uwanja ambao ushahost michezo mingi sana ya vilabu barani Afrika, uwanja ambao kwa wananchi Yanga wanaenda kutumia. Si mara ya kwanza kwa Young Africans kufuzu hatua ya makundi kombe la shirikisho. Ikumbuke kwa miaka 10 ya hivi karibuni Young Africans wamefanikiwa kufuzu hatua ya makundi kombe la shirikisho kwa misimu miwili wakifanya hivyo, lakini na nyakati hii tena kwa mara nyingine tena klabu Young Africans ambayo chipo chini ya kocha Mtunisia anaenda kuhakikisha kwamba miamba hiyo ya soka la Tanzania kuweza kufuzu kombe la shirikisho hatua ya makundi. Huenda ikawa ni hatua nyingine kwa klabu ya Young Africans kuweka historia. Lakini Young Africans dhidi ya Waarabu ni moja kati ya kitu ambacho Young Africans wanakifikiria. Aje kutokea kwa miaka hivi karibuni Young Africans kufuzu hatua ya makundi baada ya kucheza na Mwarabu ni miaka mingi sana Waarabu wamekuwa wakiwasumbua Young Africans, lakini chini ya kocha Nasreddine Nabi ni wakati mwingine tena kwenda kujaribu kile ambacho mara zote huwa anaweza akafanya katika michuano hii ya kimataifa, kama anaweza kuifuzisha kwa maana ya kuifuzu Young Africans kufuzu hatua inayofuata katika michezo ya shirikisho, mchezo ambao Young Africans kama atafanikiwa kufuzu na kocha Mtunisia akiondoa klabu ya Tunisia Club Africain, miamba ya soka la Tunisia ambao wengi tumezoea kuifahamu Esperance de Tunis, washakuja hapa kutoka Tunisia wakacheza dhidi ya Azam FC na Azam FC akaondoka na ushindi bao 2-0. Lakini pia ashakuja hapa Etoile du Sahel, ndo klabu ya mwisho kwa Young Africans kucheza nao kutokea Tunisia. Nakumbuka klabu kama Etoile du Sahel ni klabu ya mwisho kwa Young Africans kutokea Tunisia kucheza nao katika michuano hii ya vilabu vya kimataifa, kwa maana vilabu bingwa, vilabu vya kimataifa.